Essy Wawiri ametolewa police station saa hii, Mwiki Police Station. Hii ni baada ya kupatikana akidinya ama akidinywa na bwana ya wenyewe. Hii story nilikuwa nimeipatia na kuna watu ambao walikuwa wanauliza, oh, what is happening to Essy Wawiri? Anafinyiliwa, sijui amewekewa kitusi kwa social media. Hakuna kitusi ilikuwa inaendelea. Nyi hamjui mambo ya social media nyinyi. Mimi Essy namjuanga na drama zake kuanzia kitambo akiwa mdogo hadi saa hii. Aliingia social media back in 2022, so usione kaa ni jambo ngeni kwake. Ah ah. Andũ me wĩra. Kuna watu huku wanatafuta tu makashkash, mapesa, money after money, money after money. Na hii lazima niwaambie, niwafungukie. Wenye hawakuwatch the last two episodes, najua this is going to make you feel like we ni mgeni kwa hii channel. Unafaa kwanza watch hizo episode mbili, alafu uingie hapa ili ujue kwa nini Essy walikuanga wanavutania bwana ya pasta. Okay. Essy inasemekana hivi, as accused as it is allegedly, Essy Wawiri alipatikana na bwana wenyewe pale kwa Airbnb kwenye kitanda wakinyandua na ovyo ovyo. Kutu ilikuwa imefikisha mtumishi kwenye kona. Kutu anaangalia hivi anasema, guy, kutu itanimaliza my guy. So ikabidi aende kupatiana sehemu terezi, na mambo hapo ndipo ilianzia, because huyu Mokorino walikuwa wameitisha hadi kinywaji kanywero, walikuwa wameitisha dogogi. Dogogi ni ile dogogio ni dogogio. Sasa juu tumekatazwa kusema maneno ingine hapa kwa YouTube, sasa inakaaje? But tutaenda hivyo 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 tu venye mambo iko hivyo ndivyo tutaendelea nayo hivyo hivyo. And by the way, jina yangu ni Tony na saa hii ni saa 9 na dakika 55, courtesy of Eve Media Kenya. Niliwaambianga this is the only YouTube channel yenye utaweza kupata real information wakati ambavyo inafanyika. So hii time yote Essy alipotea jana asishikwe. Siwacha mi nichome kabisa, kaa ni kuchoma tunachoma kabisa. Ule dem anaitwa Suzzy alikuwa zile za like, unajua saa tumeambiwa tusiongee mambo kaa tishia. Yaani alikuwa amedhitora Essy akamwambia, wewe Essy wewe, lazima nitakupeleka police station. Mbona mlikuwa mnanyanduana na bwana yangu, ukamnunulia dogogio, akalewa, mkaingia Airbnb na hadi mkasahau na receipt mkaeka tu kwa mfuko. So huyu Suzzy akifua trouser ya mume wake ndipo alipata receipt ya Airbnb, but anakumbukanga Essy amekuwa akikujia nani? Bwana ya Suzzy. Anamkujianga na gari, anamwambia yeye tumeenda ushirika. Sasa unajua sasa bwana yako ni pasta, alafu amekujiwa na pasta mwingine Mokorino. Sasa ukiambiwa wameenda ushirika, utashinda ukifuatilia story? Utafuatilia, na hivyo ndivyo unagongewa. Hii town niliwaambia kuna tumambo, yaani ukikaakaa hivi unagongewa. It is what it is. Hii sitawaficha. Tata Essy alikuwa anapeleka ile kagari yake huko kwa Suzzy, anaendea huyu pasta, wanaenda wanakunywa dogogio pamoja, alafu wanaenda wakitogogania hadi kwa kitanda ya Airbnb. Hasa wanasema Naivasha, Naivasha, eh? Wakati watu walikuwa wanasema eo gari yahetoka eo eo, nao walikuwa zile za finya hapo ndani kaa taribo. Hizo ndizo zilikuwa zao. Before that, Wakorino wakaungana kwa social media pale TikTok, wakasema mimi sitakubali tena na nitawachezea hiyo audio tena. It is important for your health. Usikie hii video, kuna kautamu fulani iko ukisikiza hii video. So my guys, give me time niwachezee hiyo video. Ni video ya dakika 8. Sikiza.
Nĩwe ũrerete ndungata ĩno ĩkaga thayũ ũguo.
So nataka kurudia ili msikie jina yake tena, akitambua ni nani amekuwa akiharibu nini? Boma ya mchungaji ni mbaya. Yaani YouTube leo.
Thayũ mũciĩ wake ũkaga thayũ, agĩraga mũthuri nĩwe mũtumici aretwo Essy wa Willy, nĩwe ũrerete ndungata ĩno ĩkaga thayũ ũguo, ĩkaga thayũ mũciĩ wake ũkaga thayũ, agĩraga mũthuri gwake nja, ona matirekaga nĩhingwo nginya nĩũtiganagĩria mũrũ wa nyina makanyue.
Andũ ndũngeretie kwaria na mũthuri rĩu ndona atĩ ndĩmwarĩrie.
One.
Tondũ nĩ ndĩmuonangĩte. He handũ ithuĩ tũkĩrugaga chapo na nĩho tũkĩrutaga ũboco witũ.
One.
No rĩu agĩkinyĩte handũ agokaga nginya rĩrĩa rĩngĩ mwĩ hakuhĩ kũrĩkia gwĩka atĩ kũruta wĩra, agoka akamuoya na ngari magathiĩ. Mũndũ ũcio arĩcoka oke thaa 9 cia rũcinĩ. Rĩu mũndũ ũcio nĩ andũ arĩa matoragio. Rera hau ngũkũhenahenia ta wĩ mwana.
So huyu ni Suzzy anaongea, ni yeye amegongewa. Na sasa si unaona sasa amegongewa sasa. Na Pastor Essy sasa anajifanya mimi nimeokoka. Acha niwaambie kasiri moja mjuangi. Essy amekuwa kitombeji kutoka kitambo. Amekuwa tu akipatiana sehemu terezi. Na mimi sina shida na mtu kupeana sehemu terezi, sini yake. Na sio sabuni ati itaisha. Wacha wapatiane kama wanataka kupatiana. But the real problem yenye niko nayo ni unakuja unatudanganya kwa social media venye umeokoka kuliko wale wengine, alafu unafinya mabwana za washirika. Kuna mtu alisema hakuna jogoo ya mwera moja. Najua. But mbona ujifanye pastor, ukue pastor, alafu unajifanya umeokoka kuliko kila kitu, na ni wewe ulikuwa unagawa chai huku kwa social media venye ulikuwa unapenda kudinyana na kudinywa. In fact, Essy alikuwa na hata anaenda kusomesha watu venye ile zile style unafaa kuwa ukikaa ukidinywa. Unafaa ukaa hivi ukidinywa, ukae hivi ka style ukiwa umeinua sijui mguu kaa kuku, pada bei. Kuna ingine ilikuwa inaitwa pundamikia. Jamani. Essy huyu. Last year akatokelezea akasema, unajua kwa nini Karangu aliacha Triza? Ni because alikuwa haogi. Ati sehemu terezi ilikuwa inanuka kacho. Ai! Jamani. Hiyo ni mbaya, si poa. Wenga haiendi hivyo. Na si mi lazima nikuambie ukweli because huanga unadharau watu wakati wanakuja kukuambia ukweli. Hii ni venye iko. Hii yako ulikuwa unajaribu kupotea potea ili usishikwe because wenye watasikiza hii audio bado kwa the last video yenye niliachilia, bado hata kwa hii bado mtasikiza. Kuna mahali Essy inasemekana ukiisikiza vizuri. Mnasikia? Ukiisikiza nini? Vizuri. Utakuja kusikia mahali Essy anatokelezea anasema, I know. Najua hii na hii ilifanyika but makosa sio yangu. Nisameheni. Dugata ilikuwa na kutu. Dugata ilikuwa imenyota. And this was not the only way. But this is how I saw it to solve the day. My guy, hii mtapeleka upuzi na huko. Ati dugata ilikuwa na kiu. Sasa juu ulikuwa na kiu ukatoa kutu na bwana yenyewe. Kwanza ni wa kanisa lako. Nyinyi wahubiri mnaibisha sasa. Mnaibisha kanisa. Sasa Mungu atawalaani kabisa. So, to cut the story short, sitaki kuwe refu, nitawarefushia hapo nyuma. Kuna wenye wanataka kuwatch the actual part, alafu wanatoka. Sitakangi mupite dakika ya 11. Sasa wale wengine wanataka the full juice, ndio naachilianga hiyo time ingine yote. So, according to the information yenye nimepata, information ambao niko nayo inasema ya kwamba Essy Wawili wakati jana mavita ilichacha on Saturday. On Saturday ndio drama ilichacha. Hawa Korino wakasema Essy tutampeleka hata polisi aende akashikwe.
Essy jana akatense, jana ilikuwa Sunday, akatense after kutoka church because sasa amekuwa akitishiwa na jana hakuenda kanisa. Amekuwa akitishiwa, anapigiwa masimu, anaambiwa sasa wewe ni mbaya hapa, hii situation ni ngori, na usipokuja tuisolve hii haraka faster nitakufanyia nini? King'eo. Yaani atathejo gigo. Unajua saa lazima niiseme hivyo, atathejo gigo. Atanyuria, atanyuliwa juu ya kuongea. Huyu demu hata alikuwa amesema mimi niko ready, hata naweza kubali niende Kamiti forever. Alikuwa amejitolea kwenda Kamiti. Imagine juu ya hii issue. Na huyu dem, the reason nasema Kamiti, nataka mushike haraka hiyo majina. Si lazima nilitaje Lang'ata ama si nimewaambia kuna majina tumeambiwa tusitaje hapa. Mumeshika? Mi natakanga mkuwe mnashika hii mambo haraka haraka because sasa ili hii mambo ikuwe rahisi rahisi, muelewe kila kitu. Watu wangu, mimi sitawadanganya. Essy aliacha simu zake ili amalize hii story juu amekuwa akipigwa sana. Alafu tena unajua kimfuko financially hayuko poa, so anataka kurudi kufanya zile makesi zake kwa TikTok akijiexplain tap tap, atajiexplain mwezi mzima akilia hapo akisema, alafu saa watu wataanguka hapo, oh yes, shika kigift, anapatiwa kigift gift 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 gift, na mambo iende kuwa mzuri. Watu wangu, mimi sitawaficha. Essy alitoka kama mtu anaenda maombi, lakini inatambulika aliokolewa na wamama wa Mwiki. Mi nataka kuwaambia kitu moja, hakuna mwanamke najua strong kama Essy wawili. Tata Essy very strong. Huyu dem ametroliwa kwa social media wakati alikuwanga anauza dogogio pale Thika akiwa na kireba, alafu alikuwa anatoa kwa hiyo kirafu. So wakati alikuwa anafanya hivi vyote ilimletea ngori kwa social media. So watu wakaanza kusema angalieni yule Mokorino anatuaibisha, sijui anafanya nini. So hiyo time hakusikia like hey, hii imekuwa mingi, hakusikia hivyo. Sasa hii ndio all of a sudden imekuwa oh, ni mbaya. Mi lazima niwaambie ukweli, niwaambie kitu yenye iko. Essy waliplan na hao wamama ajificha huko, mambo irelax. But social media ni ile. Essy alitumia simu yake kucheza na akili za Wakenya wadhanie ameenda kujifanya nini? Kujifieka. Kujifieka namaanisha nini? Aweke karoligi kwa shingo, alafu ajishuhulie ilikuwa, alafu sasa hii leo tungekuwa nasema hey, huyu Essy alikuwa sijui. The reason natumia hii language yote ni because kuna maneno tumekatazwa kusema on YouTube. Hiyo ndio shida saa yenye iko my guys. I have to tell you. Lazima saa niongee, wenye wanaelewa waelewe. Kaa uelewi haiwezi work. Si mimi nakushow. Ndio mimi nakushow saa hii. Either tuelewe na nyinyi saa hii ama you will never elewa. Either uelewa hii story saa hii ama hutawahi elewa. Ni venye iko, venye kamambo iko. Yaani mahali tuko situation ni mbaya. We husikii hata tumekatazwa kuweka ile overlay inakuanga pale chini. Yaani YouTube imekuwa kaa TikTok. YouTube imekuwa kaa TikTok. Kuna tu maneno husemi sijui nini. Hata wakiona saa hii hata najua wanatuma zile mayai boroti zijaribu kuchunguza ni nini tunaongelea. Wazungu siku hizi wamekuwa baa, hasa hizi account zetu za America, because sasa unajua mambo ni mengi. America ni mũgũtiga ũrimũ mũkĩre kila handũ everywhere you know. Hiyo acha ni wa surprise.
Wale watu wako na bahati saa hii, advantage ni wale watu wanafanyanga content na Kikuyu, Kikale, Kikamba, lakini kama unafanya content na Kizungu na Kiswahili, ai, wewe uko kwa ngori. Kwanza wa Kiingereza ni mbaya, wanaifinya hivi, na walianzia TikTok, saa hiyo wameingia. Hii ni masiri nitawaambia siku moja tukiingia live, but my guys, mkubali tu venye mambo iko, tukubali tu hivyo hivyo venye iko, tukubali iko hivyo. Wakati itabadilika, tutasimama hapa pamoja na nyinyi, tutawaambia imebadilika kidogo. Sasa Essy after kupanga na wale wa mama leo, Shokora ni nani? Shokora hanyamazangi. Ai, watu wakapigia Shokora, our news reporter, wakamwambia Shokora, nimeona Essy hapa. Sasa unajua Essy na ile haga yake inakuwa kuna mtu ameona kiremba alafu akaona hiyo haga hii inakaa ya Essy na unatafutwa kwa social media, wacha nipige nani saa hii saa hii saa hii saa hii. Shokora akapigiwa simu akaulizwa umemwona? Ah, akasema oh, mko naye. Naye Shokora ni nani? Akapiga simu kuconfirm that indeed indeed, kidogo tu watu wangu, ili aconfirm indeed venye mambo ina happen. Watu wangu, nilikuwa nafuatilia burial ya Lucia Wangui Thang'wa ambaye ni baba ya ni mama ya Senator Karungo wa Thang'wa. You know mimi nikishikanisha story mbili siwezangi kumultitask. So nilikuwa naendeleza hiyo live stream na bado nawapatia information hapa, ndio maana umesikia nimehesitate juu kuna mahali nimeona kamera zimeleta shida, matashwishi matashwishi, so nikaamua wacha niwapange haraka faster. Si ni hivyo watu wangu? Iko tu venye iko, iko venye tu iko. Sahii ni Gachagua anaongea. So my people, don't worry about that, but nitarudi kuambia chenye it's still happening because mambo ni mengi, shughuli ni nyingi. So tumerudi mahali tulikuwa, ili information mpate, alafu mchunge hii video isiende because iko na siri nyingi ambayo nimewapatia, hata kama nimewapatia kidogo, tukubaliana na nyinyi, nimewapatia information proper. Saa hii hata CNN hawezi wapatia information kanye nimewapatia leo, hiyo tukubaliane nao tena sana. Hata CNN wenyewe hawawezi wapatia information kai because mi ni moto wa kuotea mbali. Now, hii lazima niwaambie hapa. Shokora akaandika kwa internet akasema, nimepigiwa simu na mama fulani akaniambia wako na Essy na Essy ako salama wa salmin. Ah, sisi zote tukakuwa Essy yako poa. But niko nimewaambia Essy hawezi nyuria. Kama kuna mtu anataka kuishi hii maisha vizuri, naendelee kukuliwa sendekias na kutwangwa sehemu terezi ni Essy wawili. So nikiwaambia mtulie, mnafaa kufanya nini? Kutulia, because hivyo ndivyo iko. It doesn't matter. It doesn't matter. Sasa sisi tukapiga simu na ndio tukasikia huyu jamaa wetu. Goja ni wachezee that particular video ya Shokora because hapo ndipo mambo ilikuwa imechemkia chemkia. Shokora akanitumia hiyo video haraka faster, akaniambia mambo imebadilika, washajua mahali Essy yako haraka haraka, saa hii saa hii.
Hi guys, leo nataka
So wacha niwachezee that particular video.
Wewe salama?
Eh, niko poa.
Oh, mko na Essy?
Eh, niko na yeye.
Oh, ako salama?
Eh, ako sawa.
Okay, thank you. Nini mbaya?
Ah, atawaambia akikuwa ready. Hata mimi sijui, mimi nilimsaidia tu.
Eh,
Eh, so I'm not sure what's going on.
Asante juu ya kumsaidia.
Karibu. Nimwambie ni nani?
Mi naitwa Dennis, eh?
Dennis.
Yeah.
Sawa, nitamwambia.
Naitwa Na unaweza niambia kwa saidi gani?
Ako tu area Mwiki.
Okay. Sawa, asante.
Okay.
Okay.
Ah, Karibu.
Asante sana.
Because Essy ni celebrity, watu walikuwa wameenda kwa police station wakasema is missing in action. But tuongibiane ukweli, mtu akimiss ati 1 hour hujamuona, hujaona mtu alafu aanze kusema ako missing, hiyo tuwachange upuzi. Hapo ndipo mi nilijua hii ni script wametengeneza, hii ni fictional story wametengeneza. Because niambie, unachukua message unasema, "Oh, mimi ni first born wa Essy, mamangu ameacha simu mbili hapa na amepotea already one hour. Alitoka hapa akiwa amedress in white alafu akaenda." But before hiyo message kuna message ingine ilikuwa inasema, "Mimi nimetosheka, sijui kufanya nini. Sasa mi naenda kujinyulia sijui nini." Tuache hizo, my guy. Uh-uh. Mambo huanga haifanyiki hivyo. Si sio wajinga. Saa hii Essy alikuwa pale Mwiki Police Station kureport that ako poa na amepatikana ili tension iishe. Watu wangu wa power, jina langu ni Tony na hapa ni EMK. Sikiza hapa because mambo ni mengi, ningetaka kuwapasha kesho. Tupatane kesho tu, my guy. Ni kubaya kubaya kubaya. That's it.